Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitaonyesha ninavyopika keki ya caramel. Ni tamu tamu mno na haina kazi katika uandaji wake mpaka kuja kuioka. Cha kufuata ni maelekezo na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika ili ukamilishe upishi huu wa keki ya caramel pamoja na caramel frosting kama unavyoona hapo katika video. Keki yetu ni nzuri, inanyambuka na utamu wake ni balaa, yani siwezi kuelezea. Kwa hiyo let's do it guys. Cha kwanza kabisa chukua sukari yako gramu 250, na sukari lazima iwe ya brown. Unaweza kutumia light brown au dark brown. Na baada hapo chukua siagi gramu 250. Vyote hivyo utavichanganya kwa pamoja mpaka vilainike vizuri. Na siagi na sukari ikiwa imelainika na kuchanganyikana vizuri, utachukua mayai yako 6, utaweka kwenye mchanganyiko wako na kuendelea kuchanganya mchanganyiko wako kama unavyoona katika video. Na mchanganyiko wako ukishachanganyikana vizuri, utapima unga wa ngano robo kilo na kuweka katika mchanganyiko wako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua kijiko kimoja cha kulia chakula cha baking powder ikifuatiwa na kijiko kimoja cha kulia chakula cha vanilla extract. Vyote hivyo utaviweka katika mchanganyiko wako na utaendelea kuchanganya vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Na mchanganyiko wako ukishakuwa tayari, utaandaa chombo chako cha kubekia ukiwa ushakipaka mafuta au ushaweka baking paper, huku ushawasha oven lako mpaka nyuzi joto 180, na utamimina huo mchanganyiko wako katika chombo chako cha kuokea kwa ajili ya kuoka keki yako. Na baada ya hapo utaoka keki yako kwa muda usiopungua dakika 45 au zaidi. Na wakati tukisubiri keki yetu iwe tayari, utachukua double cream yenye ujazo wa 250 ml pamoja na sukari robo kilo. Na sukari lazima iwe ya brown. Unaweza kutumia light brown au dark brown sugar, kwa hiyo ni mapendekezo. Na kama unataka kutengeneza hii caramel frosting, hauna sukari ya brown, unaweza ukatumia sukari nyeupe, ukaweka na double cream, ukachukua na kipande cha dark chocolate, utapata ile caramel color katika frosting yako. Hauna dark chocolate, tumia toffee sauce au hizi pipi za toffee zinauzwa madukani, unaweka mbili tatu, unapata caramel color. Kama hauna hiyo utatumia golden syrup. Kwa kuna so many ways za kutengeneza caramel frosting. Kwa hiyo baada ya hapo kama unavyoona utaikoroga, lengo ni kuiyayusha tu sukari, haina haja ya kuchemka. Ikishayeyuka basi utaepua na kuacha ipoe completely. Mara moja unaweza ikapoa kidogo afu ukaweka katika friji ili ipoe zaidi, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo nitaiweka pembeni, then nitakuja kuweka kwenye freezer ili ipoe kwa haraka. Na keki yangu iko tayari. Kwa muonekano tu imeiva vizuri, lakini nitajiridhisha kwa kutumia kijiti kukichomeka katikati. Kikitoka kikavu, keki imeiva vizuri. Kikitoka na uji uji, ujue inatakiwa irudi katika oven iendelee kupikika. Na frosting yetu imepoa vizuri, nitaipiga mpaka iwe nzito. Na kama unavyojua double cream ukiendelea kuipiga ndio inavyozidi kuwa nzito. Na baada ya hapo utachukua kijiko kimoja cha vanilla extract cha chai na kuweka katika mchanganyiko wako, na utaendelea kuchanganya mpaka vikishachanganyikana vizuri. Sasa utaendelea katika mambo ya kudecorate keki yako. Na baada ya hapo kama utakuwa umepika keki kadhaa kama 2, 3, 4, utaweka layers, utakuwa una fill na hiyo frosting katikati. La kama utakuwa umetengeneza keki moja utakaugawe, utafanya kama mimi. Kwa hiyo ni mapendekezo, unafanya vyovyote vile utakavyopendelea. Au unaweza hata usiikate hiyo hiyo keki moja ukamwagia juu frosting yako, ukasubiri ikauke, au ukakata moja kwa moja na kuenjoy. Yani frosting hii uzuri, unaweza ukaila ikiwa imekauka, ikiwa haijakauka, ina taste ile ile, inakuwa tamu tamu haswa. Au kama hutaki hizo zahma zote, kata keki yako slice moja, weka katika kisahani, chukua hiyo frosting, mwagia kwa juu, then enjoy your cake with a cup of coffee or tea or juice. Utaipenda na kuipenda na utataka uipike kila siku. Ni tamu balaa.
Na kama tulivyoona, sukari ya brown ndiyo hitaji muhimu katika kuandaa keki ya caramel na pia katika frosting hivyo hivyo. Ila hakuna ulazima wote wa kutumia dark brown sugar kama mimi, unaweza ukatumia light brown sugar katika sehemu zote mbili, au sehemu moja ukatumia light, sehemu nyingine ukatumia dark. Kwa hiyo ni mapendekezo, lakini katika frosting nimetoa option hizo. Kama utakuwa hauna dark brown sugar, weka coffee, weka toffee, weka golden syrup. Wengine wana mix all of them together. Kwa hiyo ni mapendekezo, unataka utengeneze frosting yako kwa kutumia kitu gani ili iwe na caramel color. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, huu ndio mwisho wa upishi wa keki ya caramel pamoja na frosting yake ya caramel, na ni tamu balaa. Kwa hiyo labda niwaambie msisahau tu kusubscribe kwa ambaye bado haja subscribe katika channel yangu, kulike video zangu, na tutasikilizana tena inshallah siku za mbeleni. See you soon guys, bye.